The reason why I have changed my jacket is because, ladies and gentlemen, I have wild animals in the studio. These guys are the real OGs. Don't play with these guys. When tourists leave wherever they live and come to Kenya, these are part of the lions they come to see. I'm talking about this interesting mix of old school people and the new school people who are definitely turning the country upside down and the whole continent on its knees. I'm talking about Picasso. Chaende kwa Gwaash. Alafu nikuje kwa Creme. And last but not least, drum rolls, Frasha himself.
Nachocha mbaya.
Frasha ni mkare. You know, I said that wewe wa mwisho ndio usinienjoy juu ya hii shati nimevaa.
Aya, chita, chita.
You guys, you know, I didn't know this shirt. Nimevaa shati imechorwa chita. Shida ni wewe unakaa warden wa nini?
Afande.
Mi ni nini?
Nyinyi wawili muko
Tuko hapa.
Same WhatsApp group.
same WhatsApp.
Mi ni hii ni ya fighters, fighters.
Frasha kwanza manze, uko na ufarela, uzeeki nini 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 unakula hii manze?
Cheaters. Maze ni
Kukula shida.
bra.
Nakula ngumu.
My bad.
Simgoje maswali zenyu maze. Me I think ni I'm just blessed. Mu sinaga stress. Watoi wangu, wife nakaa poa.
Gwaash, ilikuwaje ku ummeet umse? Ilikuwa ni always a thing uli expect to happen? First and foremost, I have to show you guys something. I've realized Gwaash looks like Creme's son and Picasso looks like Frasha's son.
Alafu anakaa hiyo amekula, wait, wait, wait. Huyo amekula rangi saa hizi.
Manze, si unajua mtu yeye akikuja anakuja na double double portion. So imeshika. Wallahi vile mmeketi nimerealize, wait, hold up.
Kuna vile
Kuna vile hamtuambii.
Parents Day, alafu wewe ni mwalimu headmaster.
Sasa uba yako ni hiyo. Sasa lazima tu huyu mzee kutoka tu ni mjue lazima nichome, lakini Gwaash, imekuwaje kumeet our legends wawili na kuwork na wao?
Imekuwa ni kitu poa sana. Juu unajua tukigrow tulikuwa naangalia watu kaa Frasha hapa. So wewe tumejipata tumefanya ngoma na yeye, inakuwa ni kitu inadai mbaya.
Gwaash, wewe uko cool, calm, collected, lakini kwa studio manze zile vitu unafanya inatubamba sana. Hii ni character ama hii tu ni wewe ni unaonga umetulia tu?
Mimi niko tu hivyo. Kwa nimetulia before masaa ingine hivi.
Before kuzerereka.
kuserereka.
Before kuzerereke. Creme, de la Creme.
Yeah, waga bro.
You've become like manze DJ Khaled out in these streets.
Niaje bro? Hopefully to be better, man.
Pesa ndo inakusumbua kutumia tu manze.
Pesa.
Pesa inakusumbua.
Wacha nikushow mashida brother. Pesa kuna situation on the ground is different, bro.
Unajua watu vile ukaa sura yao, kuna watu wanakaa pesa, unakaa pesa.
So mimi naka blessings mazi. Asante, nashukuru Mungu.
Na ndio maana una executive produce my hits after hits after hits.
In it.
What inspired you to, did you put all this together ama how did this happen?
Yeah, I did. I've been doing production for the last 2 years. So I've done a couple of jumps. Akina Kufa Juu, I did I Wanna Be for Boy. And so I did this beat, and I thought, it was Picasso's jam. So we were like, yo, mazi, tupatane na Gwaash now, of course, legend Frasha. Kwanza alidandia hapo hapo mazi. And we made a hit, yani. So for me, it's just about mazi elevating the game. Mazi. So it's just not about a DJ. Unajua, so tunaweza enda to higher heights, and that's production, mazi. Kusaidia mayang and wasanii. For me, mazi, nikiacha legacy, that's what I really want to do. Yeah.
Picasso, watu wengi najua bado wanaanza kuku understand huu msee anaitwa Picasso ni nani, hii jina first ilitoka wapi, na unafilaje kuwa star sasa? Sasa umekaa na kina Frasha.
Mazee ni kitu fiti, mazee Picasso, mazee ilitokana na vitu napika kwa studio.
Aha, Picasso.
Tukiona msee vitu mpika ni vitu zingine so sana.
Aha.
So alafu lyrical mazee ni calling yangu, so mi hucheza na lyrics vibaya sana.
Una represent mtaa gani?
Mi nilikaa chini mazee nikatulia nikaona mazee nasikia kina Gwaash sijui hata ametoka Doni. Nasikia 1960 mazee nikaangalia kuna wale wasudi fulani mazee wako kwa kambi nini.
Aha.
Mazee nani ana represent?
Lakini umeishi Kenya for how long?
Oh mazee mi nilizaliwa pale refugee camp. Yeah, so mazee Kakuma.
Is in Dadaab or Kakuma? Kakuma.
So kuna na represent wale wasee sahi.
I was in Kakuma, something called Kakuma's Got Talent. And you guys are really, really talented. What is, and obviously najua umesikia stories and maybe your parents or people who've come from, obviously Sudan and how it was that time. Ni lesson gani kubwa umelearn, and especially in terms of peace, unaweza ambia Wakenya manze juu ya kupendana?
Mazee kupendana mazee ni kitu ya maana sana. Juu mazee wasee wetu wangekuwa wanapendana mazee hata Picasso angekuwa hapa. Mazee tungekuwa tumetulia mahali mazee kaa niko wasee wengi wamekuja kusoma. So round hii mazee na economy mazee inaharibika mtaani, so mazee wasee wangu wanaumia bana huku nje. So acha niwaongelee.
Unafeelaje kumeet msee kama Frasha na Creme based on obviously uki grow up in Kakuma, uko expect that, obviously you had a big vision, but sometimes mtu wa visualize that things can actually happen vile una dream of. How do you feel working with these three amazing people?
Maze mimi nashukuru Mungu sana maze. First of all nilipata na Creme kwa internet maze, msee alisikia ngoma yangu fulani. So aliniaminia maze, nikaangalia kwa nini msee ananiaminia hivyo sana. So kuna kitu fulani niko nayo yenye alipenda. So mimi nikaekelea bidii, tukatoa ngoma, akatuambia mazee ateka Gwaash, Frasha, msee nilikuwaga fan wake mazee. Nikiwaga mless mazee nimsikizaga, sasa ndio huyu hapa.
Frasha, umesikia vile umeambiwa hapo?
Unajua wasanii wa TZ watakagi kuitwa wazee, ndo wakatizia nyinyi. Tukiimba pamoja tuko the same age, sawa? Tuachane na miaka kando.
Lakini Frasha, ume remain young based on the content.
Yeah.
Ikifika story ya MCSK manzi uko pale mbele, ikifika story ya rights za wasanii, ikifika story za hata ukienda isa story zako, you're, to be honest, no hakuna tina kupaka ladha ama nini, you're genuinely always at the front of whatever is happening. Unastayaje relevant all these years?
I think watu niliambiaga watu tukianza mziki, tulianza mziki juu ya poverty. Na mpaka wa leo sijaitoka kwa hiyo poverty, bro. So I feel like all the time, anytime I wake up, any day I wake up, I still have that cue ya ku make it. Sisikiagi nikaa nime make it bado. And so hiyo cue inanipeleka, it keeps me working all day. Kuna time nafanyaga hivi, naona hii work na change. I fall so many times, but I keep waking up.
Yeah.
So I think ni important pia kama artist mtu alearn see all the time kila kitu itakuwaga poa. The reason why na work na watu kaa Gwaash, na people are talking so badly about the new generation, about their kind of music that they are doing. But these kids have actually brought people to gigs. These kids have actually made Kenyan music more popular. So they have something. And the bad thing with how we are growing ni watu hawasikizi hawa watu. Oh, ni wave inapita. Si wave. We have to ride with them. Hata kama ni wave, wacha tu ride na wao pia sisi wazae kidogo. Tu ride na wao mpaka mali.
And you make the wave bigger.
Yeah. And then also clean up the content. If, for example, the song that we have, it's Gengeton, but ni song clean, mtu anaweza sikiza, inaweza cheza kwa radio, inaweza cheza kwa TV stations, there is no problem with it. So I think ni poa tukianza kuonesha pia wao, because watu wanawaingiliaga sana, na mi niliambia watu ukiwa mtaani, you do anything to get out of the ghetto. So ukifanya music na usikie hii music ndio watu wanakubali huko nje, you'll just go back and then do again the same kind of music that you were doing before.
Gwaash, hiyo jina Gwaash imetoka wapi? Inamaanisha nini?
Acha mtu akusaidiana.
Mtu kusaidiana. Ni Sheng. Gwaash ni
Ah, ni shang.
Sheng manzi. Mimi nimezaliwa Ungwaro lakini hiyo sijawahi
Imenipita pia.
We, wanaenda bro.
si. Yaani hiyo already ni mimi sikuwa najua, nikafikia maybe ni kama bano Gwaash.
Bano pia mimi nilikuwa nafikiria Gwaash.
Ah, inamaanisha mtu wa kusaidiana.
Gwaash fresh.
Mtu usaidi. So we ulitoa hivyo juu usaidiana ama?
Mi ni mtu wa watu.
Gwaash unaongea hivyo ni kama no, unasaidiana na vitu zingine.
Ah, sitaki kujisifu sana kwa TV, so wenye wananijua najua tu.
Yaani ile utaki watu kama unasaidiana unasaidiananga utaki kuongea, si ndio?
Unajua mtu afanye ausaidii watu tena ati unashinda
Ndio.
Upige kelele.
upige kelele.
Upige kelele.
Unasaidia tu watu kwa umesonga.
Short and brief.
Gwaash kuna ka maturity unakuanga na ndio maana nimekuta sponsor vile nimekuwagotea.
Pasta.
Mi ni sponsor.
Karibu akuitishe sadaka.
You know the thing is, guys, this is what happened.
Yeah.
I saw Gwaash perform once. Ilikuwa I'm trying to remember it was Konza. Manzi ama boys wengine wote watu wa mashirtless nini wamekuja, mademu wako tu. Sijui kwa nini Gwaash alipanda stage, mademu walichizi. Yani walichizi. Sasa sijui kama yeye ndio hiyo ndio generosity.
Sponyo.
Zi.
Anyway, Gwaash, umetoka mtaa gani?
Mi natoka Umo na pia na rep K South.
Umo. Unaona rep K South. Gwaash, wase wengi wanabonga, wanataka msell out. And by selling out wanataka mwimbe Kenya wanataka kusikia. Especially because some of them ni ma corporates. Some of them, unajua Kenya ukiangalia hata vitu mingi ni ma cliques. So kau ni mdosi mahali na anaongea na mdosi mwingine na kazi ya job juu, anasema wasee wanaimbanga sijui nini wanaimbanga. What do you tell this, especially watu wako na do, wenye for the longest time wameignore wase wa Umo, Wase wa Kakuma, wase wa hiyo K South, wase wa Kibera, wase wa Ongwaro. Na yet nyi saizi ndio kila mtu atakuwasikiza. Unawaambia nini hao wase?
Jo, nasema tu watu wasi hate. Watu tu wa support mavijana. Juu unajua hii ndio kitu inabamba watu. Ukiangalia umesikia kaa Frasha venye amesema, si ndio tunaleta wasee kwa gigs, unaona? So kitu tunaweza tu fanya labda ni kutoa content tu iko poa, but wasifanye ati tutoke kwa industry. Watu tu waendelee kutusaidia. Mtu kwenye amekosea unaambiwa, unaona? Lakini si kusema ati ama vijana wanafai tu kutolewa.
Na uliwahi fikiria utafika point kama hiyo ukikumbuka livelihood yako vile ilikuwa juu umo ni kaa ghetto of sorts, especially siku hizi? Ulidhani life yako itafika hapa ati we na Creme kwa same WhatsApp group, we ni beshte ya Frasha?
Mi sikuwa nadhani hivyo, lakini kitu moja mi nasemanga ni kuaminia. Unaaminia, unangoja tu time yako ifike. Juu hiyo ni mambo ya Mungu. Wetu tia bidii, achia Mungu huko kwingine.
Kuna mtu huko anakuona nyumbani anasema that's babe. Ama bado hujafika hiyo level ya
Tumefika. Kuna wengine wanajua kama mtu mpoa, kuna wengine wanajua tukikuwa matings it's totally different person, lakini tunapambana tu.
Creme de la creme.
Yes, sir.
What's the future for this? First, you guys have an amazing jump called Short and Brief.
Thank you, man.
Are you going to keep this wave short and brief, ama you want to continue to do this kind of collabos? Because I feel like when people like you work with, and especially you and Frasha, mki work na wase kama Picasso na Gwaash, and as people look up to now people, especially watu kama Gwaash, kuna wase wa yangu wanamwangalia wanasema, manzi, mimi nataka kuwa kama Gwaash niki grow up.
Yeah.
Even from vile tu Gwaash anajirepresent, ana si msoma hype, but mse ametulia tu mtaani anasema naweza kuwa mse naweza kuwa kama Gwaash.
True.
How do you keep this fire burning?
Maze, it's, I think kutoa tu hits yani. For me, when I started production, nilijiambia the best part about it is I'm a DJ na most DJs wanapenda groove. Mi napenda ngoma za kujibamba. Like most of the jumps I've done, kuanzia kina Kufa Juu, Live It Up ya Red Sun, he's done a jam called Tupa before this jam. Mi napenda ngoma za kujiachilia. So for me, I'm just gonna keep on chucking out bangers, maze, because the advantage that I have maybe over and above everything is that the fact that I know music, maze, najua kitu fiti. I've been a DJ for 13 years, bro. So naweza kuambia ngoma poa ni gani. So for me, I just want to keep on producing amazing music, clean content, by the way, like if you check out the video that us guys done, tumefanya maze, haina haga, haina stuff. So for me, naweza sema us guys can have a good time, but we don't have to talk dirty. We can still have a good time, but still not have to show skin. So for me, good vibes, quality, and let me tell you, teamwork always wins, because how we work is, say me, I can produce a beat, there's someone else who will do the recording, there's someone else who will do the mixing and the mastering. So maze, ile product itatokea ni kitu safi. And for me, that's the plan.
Frasha, I think this new age kids, they genuinely do look up to you a lot.
Yeah.
Wewe, Gabu, Bonai.
Yeah. Yeah, but I think it's important because, for example, I'm doing a gig on Sunday. It's called the Smart Festival, and it's in Athi River.
Where is it going to be?
Kwanza wacha niambie watu wakuje Smart Festival.
Yeah, waambie hapa, waambie hapa.
Smart Festival will be happening this Sunday in Athi River, Portland grounds. Please come. It's an HIV testing. That will be World AIDS Day. And so we'll be doing testing and counseling for young guys. So wase wanafaa kama kina Gwaash watakuwa hapo, Picasso, Christoph, and many other artists. But anyway, so what I was saying is when I was planning this concert, I decided to use specifically this kind of artists because they have been bashed a lot, but they're the ones who have the numbers, right? And if, for example, ukisikia kijana ka Gwaash, Gwaash nimemjua through his music, but behind his music is a very funny guy, is a guy unaweza chill na yeye. It's just like any other person that we are. So I decided to give them a platform whereby they can be able to turn whatever they are using positively. So kama tunaimba juu ya nini na kuja kwa show nawaambia, "Listen guys, we can turn this thing ikuwe in a right way," because corporates want something that is inakaa poa, but kwa ground vitu ni different.
Vitu ni different.
Hawa sasa mavijana wanasikiza hizo ngoma venye ziko dry hivyo vile ziko. So unless we give them an opportunity for them to have a platform mahali anasikia ako comfortable To even change the content of that music. They'll keep doing whatever they've been doing because corporates, one, they want numbers. These guys have the numbers.
Yes.
So wataitwa show na next time hatatoa ngoma clean because the ile song yake ameimba ikikaa hivyo ndio imempeleka kwa hizo shows. So I think let's give these guys a platform to a support. These guys have changed. Venye si tulikuja pia tulipata industry iko at a stagnation point, tukachange industry. So hii imechangiwa tena. So let's mi na support the new generation of musicians a lot, 100%. The only thing that we need to work on a bit is just to change that content ikuwe palatable for me and my kids when I'm listening to the music.
Awesome, manze. We can't wait to see you guys on Sunday. And I feel so bad that we have to end this so quickly, Juu.
It's all good.
But before to end, Picasso, ebu Picasso na Gwaash, nyi ndio mko hiyo age ya kushout out watu wenu. Ah, wengine ni wazee wanaweza weka ad kwa gazeti, waweke ad.
Ay, mi nataka kushout out watu wa mine. Mazee wacha ni shout out watu wangu mazee. Ningependa kusalimia Charlene na Esther na Emmanuel wakiwa Embu na babu zao na Shosho. I miss you guys.
Hey, kumbe umetoka kwa dadi nani?
Yeah.
Gwaash.
Eh.
Na hujasema and your firstborn Picasso.
Yeah.
Si?
First one. Manze amemdisown muda.
But Picasso, ebu gotea wase wa mtaa as we get ready for an amazing segment called Third World. So yeah.
Oh, mi nagotea wasudi wote wenye wako Kenya wote wenye Kakuma, wase wangu LD mazee, big shout out to you people. Endeleeni kusupport hivyo mazee, tunaenda mbali.
Awesome. Tunamalizia na Gwaash. Wewe ndo wa mwisho. Wewe ndo unakaa last born.
On your last one.
Gwaash. Creme de la creme.
Eh.
Yes, sir.
Hivi kamera yako ni ile pale number 2.
What? But this day to masalamu maze. Like this feels honestly.
Serious. This is why you should always come to the trend.
Man,
Hizi show zingine mnanga kung'ang'ana nazo huko.
Hapa ndio una trend fiti.
maze, let me keep it short and brief. Let me keep it short and brief, to my beautiful wife, Denise. I love you, man. I know you're watching this. I'm coming home in a few. Yeah.
That's what he said.
But it's true, though.
Before Gwaash akunini, akwambia, ah, we Creme, wacha unazeesha hii group, twende out.
By the way, what I'm mimi na home. Mimi na home. Alafu
Gwaash, gotea mazee mabeshta. Gwaash, I know people who've been buzzing me and telling me the whole day, man, say, gotea that guy, ama he's really big fan. You genuinely have so many fans out there. So just know that you two, especially you and Picasso, you're very much loved, manze, kwa mtaa. So keep doing your thing.
Tunashukuru sana. Tunashukuru sana hao mafan. Nagotea Kija, najua uko kwa Besa ukiniona. Bado nagotea Tikamau, mkoro wangu pale Kejani. Na mafans tu wangu, siwezi kumbuka kila mtu lakini Jah bless.
Before tuende, shinda nikikumbusha third world problems. Hebu nifunze sheng mpya, ile mpya est kabisa yenye. Juu mimi hata sijui nikuulize nini alafu nipe sheng equivalent yake.
leo nimelearn TV ni
TV ni
Mbulu.
Shasahau.
sina tamu nikumbushe Mulu.
Mbulu, hiyo ni
Mbulu ni mzee.
Mbulu.
Ulikuwa unajua hivyo?
Mbulu.
I didn't know that.
Hii ni Mbulu.
Hii ni Mbulu.
Hata sasa tuko kwa Mbulu mtaani yani.
Tuko kwa Mbulu, tuko kwa Mbulu.
Na new goteanaje siku hizi
Nagotea tu kawaida.
ni Rieng.
Rengi ilishapitwa na wakati.
So hii ni tua tua.
So Rieng ni mzee.
Rengi imepitwa na wakati.
I may feel very old.
So which is the new one though?
Unajua rengi
Aliye rada.
Rada.
Ni aje rada.
Bas. Anyway, as we twa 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 out of here, these guys have an amazing show on Sunday happening at
At the River Portland Cement Grounds from 10 a.m.
Yes.
to 6 p.m.
Sawa. Tunafanya kitu inaitwa third world problems na nyinyi hapa.
Well,
Haina noma.
So lazima tunataka muone vile mta react. 3 2 1.
Jesus.
Ah?
Picasso.
Eh, noma.
It's a big thing.
Umeona kumeenda?
Eh.
Way.
Hata kutembea ni shida.
Ametoka.
I'm
I want you guys to give me one word, one word for that Picasso, one word.
Eh, noma.
Si tumeita Undertaker, wewe unahitaji?
Eh.
Mi yangu.
Yako Frasha.
Hiyo ni abracadabra. And voila.
Ati ya Frasha.
Huyo ni magician huyo.
Ya Frasha ni abracadabra.
Huyo ni magician huyo.
Mister Gwaash.
Hata sijui niseme nini, amechoma tu.
Creme de la creme. Well, lazima represent watu wa uptown. What do you call that in the uptown?
Nah, Z, mazi.
What is that, yo?
She swallowed that thing.
Wow.
Wa. We, last chance Picasso, yako ni gani sasa?
Wanasemaga wahenga, wanasemaga kuna kitu fulani imeingia sijui wapi, kitu imeingiaga wapi.
Mzee wa suti.
Wale mimi sijui wazee, lakini amechoma.
Anyway, you guys, anyway, you guys, we have another clip for you guys because hatuwezi acha muende hivyo. Nyinyi master wa Kenya, lazima tuende kazi.
Twende kazi.
Let's go.
Next one. So we are calling it vitu kwa ground, but
Oh.
Shy.
you keep thinking of a new term for it.
Wako pamoja?
Wako pamoja.
Wow. Kwanza, let first and foremost, you know the most important thing, assuming si tuko DCI, we must get a suspect. And within the five of us here, kuna watu wawili wanakaa huo msee.
Mtu
Frasha na
Na
hawezi kuwa ni Gwaash.
Picasso.
Picasso, eh?
Mtu hawezi kuwa ni Gwaash.
By the way, inaweza kuwa the four of us.
Gwaash hawezi enda.
Haya, so tuanze na Creme, you're the last one, now this time it's you.
Yeah.
Give us a term for what just happened.
Hustle.
Hustle.
Me think ni grand hustle.
So ndio watu wanachengi Netflix. Sikia sasa majina kubwa, Grand Hustle.
Basi ni grand hustle, umecheki vile. Mi, first of all na think wako pamoja wasi.
I don't think so.
Umse anaenda Kiswima akichukua do buda. Of course wako pamoja.
Haya, Frasha.
Yes. Hiyo ni katambe.
Katambe.
Yani katambe skilo.
Na wewe Gwaash, Gwaash, I hope you're gonna say what I want you to say.
Nitasema tu ni genje.
Gauge. Nilikuwa na hope unasema zibebe.
Wabebe.
Skilo. Zibebe asikie. Picasso.
Mimi ndasema ni jamaa kujali maslahi yake.
Jamaa kujali maslahi yake.
Maslahi yako.
And we have one more final one for the road. Third world problems.
Jesus.
Hapa.
Underperformer.
Oi, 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 Frasha. Frasha ni nini mbaya? Amo ni Gwaash.
Only God. Sponyo.
You know, we don't even have to find a word for that one. Ladies and gentlemen, all those who think it is Gwaash, say aye. Aye.
Hayo si mimi.
Unajua hii ndio shida ya Gwaash, ameweza kumake do kakitu, anaanza kudanganywa na kina Creme.
Ameanza
Ati you know now you start going for golf.
Yes, twende golf.
Wapi?
Nini? Gwaash, wachana na hiyo vitu by the way. Wewe pesa yako weka tu kwa mfuko.
Ndio haiwezi.
Usidanganywe na Creme, lakini unaweza join country club, lakini wachana na golf.
Yeah, story bado.
Anyway, you guys.
Vile unajua Gwaash hajakuitisha sadaka. Hii ndio ile time. Kuitisha sadaka.
Pastor.
Do you see what you're doing to these kids from downtown?
What?
Wanakonga tu wako sawa until wanamitwa so uptown.
Ona ndio nakora.
Wanaanza kutisha masadaka huko. Anyway, you guys, I'm gonna move away and let you guys do your thing and perform this amazing jam that you guys have. And please always remember, you're always welcome to come to the Trend. We support you any day, anytime.
Thanks a lot.
And manze, I genuinely, genuinely love your vibe. A big shout out to Frasha and Creme for standing with these guys, manze. That it means a lot. And especially for you, Frasha, because I've known you for a while longer.
Techeza kutoka hapo, si ndio? Sina cheza, si ndio?
You're always standing with these young guys.
Yeah, man. Yeah, man.
Asante sana.
Thanks a lot.
Sasa, Gwaash, see you, we keep it short and brief.
Well, sasa
Acha hizo.
Sasa muende huko, endeni huko. Picasso, si uende vile ulienda hiyo do. Uswim.
wewe ndio unapiga.